Tuanzie kwa mgonjwa. Ni steji gani ambayo mgonjwa akifika sasa anaweza akatumia virutubisho?
Matumizi ya virutubisho huwa inategemea na vigezo vikuu viwili kama nilivyotangulia kusema.
Ndiyo. Mm.
Si kila mtu anahitajika kutumia virutubisho, lakini si kila mtu anaweza kukidhi mahitaji ya mwili kuingiza virutubisho katika kiwango toshelevu ili uweze kuwa na afya njema.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa hiyo lazima sasa unatakiwa uwe na mpango mkakati wa kuhakikisha kwamba mwili wako unapatiwa virutubisho toshelevu katika kiwango kinachotakiwa kila siku.
Mm. Ndiyo.
Kwa hiyo kuna mtu ambaye anaweza akawa anatumia virutubisho kwa lengo tu la nyongeza katika vyakula anavyokula.
Mm.
Kwa kama mtu anataka mwili wake upate virutubisho toshelevu na awe na afya njema, cha kwanza ajue kuunda sahani vizuri inayokidhi mahitaji ya mwili ya kila siku, ambacho tumekuwa tukifanya kila siku katika programu yetu ya Sayansi ya Mapishi kwamba tunawapangia watu mfumo wa sahani.
Mm. Ndiyo. Mm.
Sahani hiyo ina virutubisho toshelevu kumpa mlo kamili.
Ndiyo.
Mlo kamili ni mlo ambao unakupa virutubisho toshelevu kulingana na mahitaji ya mwili.
Mm.
Lakini mbali na hivyo, kuna mtu ambaye anaweza akaa anakumbana na tatizo ambalo amelipata kabla hajaanza matibabu yetu.
Ndiyo.
Kwa hiyo tatizo hilo tunalitatuaje sasa? Mbali na diet anayoifanya au mbali na mfumo wa lishe anayofanya, anaweza akawa anakunywa virutubisho katika dozi ndogo kuongeza au kutajirisha diet yake.
Mm. Ndiyo.
Ndio maana hata katika kopo pameandikwa take one capsules daily with a glass of water.
Yeah. Mm.
Sawa, hapo kaandikwa may be taken as recommended by healthcare professional.
Professional. Mm.
Kumbe hii ni dozi ambayo ni kwa kawaida tu kwa mtu ambaye anataka kujiongezea virutubisho. Ndio maana hii sio dawa, huhitaji kuandikiwa na daktari.
Ndiyo.
Hii ni chakula, unaongeza virutubisho katika mwili wako.
Mm. Ndiyo.
Lakini kuna mtu ambaye anaumwa.
Mm.
Kwa hiyo kwa mtu anayeumwa atapewa dozi kwa mujibu wa vipimo vinasemaje.
Ndiyo.
Kwa hiyo daktari anaweza akasema, hapa pameandikwa kidonge kimoja kwa siku, lakini wewe unastahili vidonge fulani. Kwa lengo la virutubisho ni kuhakikisha kwamba daktari anaona kabisa kwamba huyu mgonjwa hapana, hatakiwi kunywa kidonge kimoja kwa siku.
Mm. Mm.
Ili niweze kufikia malengo fulani, anatakiwa kunywa vidonge hivi katika dozi hii, atafikia malengo fulani. Na hicho ndo tumekuwa tukifanya na tumeona maajabu makubwa sana.
Ndiyo, ndiyo. Kwa hiyo tunakuja kugundua kuwa kirutubisho kinamfaa mtu yoyote, mgonjwa na mtu ambaye si
Mtu yoyote, si lazima mtu asubirie kuumwa.
Ndiyo.
Yes, lazima ujitajirishe virutubisho kwa sababu kwa hali ya kawaida tu tunakutana na sumu nyingi.
Mm.
Hata hewa tunaovuta ni sumu tosha, dawa tunazosukutua ni sumu tosha.
Mm. Ndiyo. Mm.
Kila sehemu tunazongwa na sumu.
Ndiyo.
Kwa hiyo namna gani ya kuweza kukaa mbali na hizo sumu? Tunavyokula hivi vyakula tunavyokula vina sumu nyingi.
Mm.
Kwa hiyo kuna namna ambavyo kama nilivyotangulia kusema unaweza ukapungukiwa virutubisho kwa sababu vingi.
Mm.
Aidha unakula vyakula ambavyo vinazuia virutubisho visiingie mwilini, au unakula vyakula au unaishi mfumo ambao unahitaji virutubisho kwa wingi, yani vinakukausha virutubisho, au una magonjwa ambayo yanakupotezea virutubisho.
Eh. Mm.
Kwa hiyo sababu hizo zinanifanya niseme kwamba kila mtu anastahili kutumia virutubisho.
Sawa. Ndiyo, ndiyo.